Hallelujah. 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 Hello. Piga kelele za shangwe kwa Bwana, mpe Yesu utukufu na sifa, yeye aliyetuamsha asubuhi ya baraka. Sema amen. Ninarudia tena, ninakusalimu katika jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni heshima yangu pia nishukuru sana sana kwa Baba Askofu. Ninasema asante pia kukubali kuwa mgeni wenu leo. Nimesikia kubarikiwa, nimesikia vizuri sana. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana na wakuu wote wa idara na kanisa lote na kwaya yetu ya Nuru. Sema amen. Mtanisamee, labda nitaonekana kama na ubinafsi kusema tu Nuru, si kwa ubaya, lakini pia ni kwa sababu walisema njoo kwetu karibu sana. Sema amen. Na tumekuwa nao kule Chunya Lupa, wamekuwa ni watu wa baraka sana. Wakati tukiwa kwenye huduma tulikuwa timu moja. Tunaposema timu moja, basi tulifanya kazi ya Bwana, na nikatamani kuona ni wapi wamelelewa, nani baba yao, nani aliyewatengeneza, nani aliyewafanya kufaa namna hii. Nikajua kama hawa ni wazuri katika mazingira haya, basi na huko waliobaki ni wazuri zaidi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo nimekuja ni wasalimu, lakini pia nimekuja nimuone baba na mama na ushirika wa mahali hapa, ili tuendelee kubarikiwa kwa ajili ya kazi ya ufalme. Hivyo nasema asante sana, wamewawakilisha vizuri wana wa Nuru kule tulikuwa, na ndio sababu niko hapa. Sema amen. Na kwa kuwa muda wetu si rafiki, naomba niseme kidogo, yamkini baadaye tutaendelea zaidi. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Beatrice Samuel, natoka pale mkoa wa Mara, lakini kwa sasa niko hapo Mbeya kwa muda kidogo, na wakati nikija basi nimetokea hapo Mbeya. Bwana wetu Yesu akubariki sana. Amina. Basi nitakwenda sasa kuleta neno la Mungu, na somo letu tutakalokwenda kujifunza linasema siri 8 za kuishi maisha marefu ya ushindi na yenye mafanikio. Mwambie jirani yako ni siri 8 za kuishi maisha marefu ya ushindi na yenye mafanikio. Amen. Katika dunia tunaoishi ama katika mazingira ya ubinadamu wetu, tunapoamka kila asubuhi, kila mmoja wetu katika maisha yake naamini anacho chombo cha habari, yamkini television, redio, magazeti, ama hata zile taarifa za mitandao ya kijamii, ama ndugu kwa ndugu, ama jamaa kwa jamaa. Lakini tunapoamka asubuhi, unaweza ukasikia habari za watu wengi ambao wamepoteza maisha yao. Unaweza ukasikia ndege imeanguka mahali fulani, imeua watu 200. Unaweza kusikia basi imeanguka mahali fulani, imeua watu 50. Hii si habari nzuri sana kwa mwanadamu mwenye akili timamu na mtu anayeishi katika uso wa nchi. Sema amen. Ukifuatilia katika mapori mbalimbali, kuna wanyama, kuna namna mbalimbali za viumbe, lakini wanapokufa hatupati taarifa yoyote wala habari yoyote. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wale ni wanyama, ni tofauti na sisi vile ambavyo Mungu ametuumba. Kila mmoja ambaye amedhihirishwa na kuwekwa katika uso wa nchi amezaliwa kwa ajili ya kusudi. Na kama tumezaliwa kwa sababu ya kusudi, lazima kuzaliwa kwako kuwe na maana sana. Sema amen. Lazima maisha yako yawe na maana sana. Sema amen. Lazima maisha yako yawe na kilo za uwepo Ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sasa taarifa hizi zinapouzunguka ulimwengu, sio taarifa za kufurahisha. Zinaleta maswali kwa kila mmoja wetu. Zinaleta maswali katika jamii, yamkini katika familia. Unaweza kujiuliza, hivi nilizaliwa ili nife tu namna hii bila miaka toshelevu? Sema amen. Haimaanishi kwamba mwanadamu hawezi kuondoka katika uso wa nchi, lakini unaondoka majira gani? Unaondoka wakati gani? Je, zile hazina ambazo Mungu aliweka ndani yako zimekwisha kufanya kazi? Je, yale maono Mungu aliweka ndani yako kuna vile yameshika njia? Je, umeleta nini kwenye ufalme wa Mungu? Na ndio uanze kuwaza kwa habari ya kuondoka katika uso wa nchi. Sema amen. Sema amen. Katika watu ambao hawakupenda kufa mapema ni mimi. Asante sana. Sema amen. Yaani hiyo program siipendi kwa sasa na bado sitaendelea kuipenda. Na ninayo sababu. Na yamkini sababu na wewe ukiona utakaa kama mimi. Lakini kabla sijaendelea nikuulize, nani hapa anataka kufa mapema? Hapana kujibu hayupo. Sema ama uliza jirani yako, unataka kufa saa ngapi? Unataka kuondoka wakati gani? Kutakuwaje? Na wakati mwingine mauti zimefika mahali zimeingia kanisani. Sema amen. Wakati nilipookolewa nilijifunza katika kitabu hiki, naomba tusome pamoja. Asante kwa ajili ya wasomaji kwa sababu ya muda wetu. Fungua kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, twende kama mshale pale. Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu,
Ninyi na mimi.
niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi mwepo.
Na kuandalia mahali. Ndiyo, ndiyo,
Nami niendako mwaijua njia.
sawa sawa.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Bwana, hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Yesu akajibu, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mpe Yesu makofi ya sifa na kelele za shangwe. Utambulisho huu wa Yesu Kristo kwenye maisha yangu, aliposema nisifadhaike na wewe usifadhaike. Anza tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye aliyedhihirishwa na kuileta kweli katika uso wa nchi. Sema amen. Alisema nimekuja kuleta habari njema, maana alizileta habari njema za mbinguni hapa duniani ili tupate kuzipokea. Sema amen. Sema amen. Sasa mstari huu ulinitia moyo sana, na utambulisho wa Yesu ulikuwa una maana sana kwangu aliposema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Huu utambulisho ulinipa kufikiri upya, kwa kuwa mimi ni mtu ambaye sikupenda kufa kabla ya wakati. Niliposikia Yesu ametangaza maisha, aliposema yeye ndiye njia na kweli na uzima, nikamwambia hapa Yesu sitoki, nang'ang'ania maisha kwa sababu ninataka kuishi, sitaki kufa kabla ya wakati wangu. Nimezaliwa na kuna kusudi la kuzaliwa kwangu, kuna kusudi na mpango wa kuzaliwa kwako, na mtu apige kelele kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ninaposema habari hizi za uzima wa Yesu ndani ya maisha ya mtu, nasikia vizuri sana. Sasa wakati dunia inatafuta jawabu juu ya kifo cha mwanadamu, wafalme wanaketi chini, wanasema magonjwa yameingia, magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa yanayosumbua ulimwengu. Na nashukuru kwa ajili ya serikali mbalimbali katika uso wa nchi, wanathamini sana wananchi wao. Unajua Kwa nini? Kwa sababu mwananchi ndiye anayejenga nchi. Mwananchi ndiye anashika uchumi wa nchi. Wewe ndiye unayelipa mishahara ya wafanyakazi, sema amen. Wewe ndiye unaleta maendeleo ya taifa, sema amen. Unaposimama kwenye zamu, vitu vinatokea. Hivyo wafalme wakaanza kuhangaika, mbona magonjwa haya yanaua watu wetu? Mbona namna wanapojitahidi kuondoa ugonjwa huu unatokea ugonjwa mwingine. Wanapojitahidi kusema sasa ajali zimezidi katika ulimwengu, tufanye nini? Wanasema sasa hata magari yetu wafunge speed governor ili watu wasife. Kifo kinapenya upande mwingine. Majibu katika uso wa nchi hayapo. Hayapo. Katika wafalme majibu hayapo. Vifo vinaendelea. Lakini katika dua yangu nilimwambia Mungu, mahali nimejifunza ni kwamba wewe ni maisha. Yesu Kristo, wewe ni uzima. Kwa nini watu wanakufa mapema? Bahati mbaya sana, unapoenda kwenye misiba, unaangalia lile tangazo ama kile kibao, unakuta mtu huyo amekufa na miaka 20, mwingine na miaka 50, mwingine sijui 60, mwingine 10 na kitu. Namwambia Mungu, kwa nini hivi? Umeenda wapi? Ama baba ulienda likizo? Ama Mungu umegeuka kama mfuga nguruwe, umeacha watu wafe ovyo ovyo. Sisi ni kama hatuna faida. Nikaanza maombi ya kuuliza Mungu, kwa nini Mungu watu wanakufa namna hii? Wakati kuna tangazo la uzima, wakati kuna maisha, wakati umejifunua, kwa nini leo mauti imeingia kanisani? Kuna sababu gani Mungu? Nikaomba mwaka wa kwanza sikujibiwa, nikaomba mwaka wa pili sikujibiwa, nilipofika mwaka wa tatu sikujibiwa, mwaka wa nne nikamwambia Baba, nimechoka, kwa sababu hata makanisa ya rohoni ninaona watu wanakufa wangali wachanga. Kwa nini? Sema amen. Uliwahi kujiuliza kwa nini? Hebu muulize jirani yako, mwambie uliwahi kujiuliza kwa nini mauti zimepenya mpaka kanisani? Nilipofika mwaka wa 4 nilimwambia Mungu, naomba nikuulize tena, umefanana na mfuga nguruwe. Kwa nini nilikuwa nauliza hivyo? Ninaamini hapa wala wachache wetu wanajua kwa habari ya kufuga nguruwe. Mfuga nguruwe ni mtu mzuri sana na mwaminifu sana kwa nguruwe zake. Hata kuwe na sherehe mahali, awe amevaa alivyovaa. Najua wakati wa sherehe watu huvaa kweli kweli. Wengine wanasema wanavunja kabisa masanduku ili wachague nguo ya kuvaa kwenye sherehe, si ni kweli? Lakini mfuga nguruwe atavaeje? Akifika mahali penye sherehe atajipatia ushemasi wa muda. Ataenda high table, atasema tafadhali nikusaidie, umemaliza? Hata kama haukumaliza unalazimishwa kumaliza, maana unaona sasa ni aibu, umefuatwa, unauliza mama umemaliza? Anasema nilikuwa namalizia, unaweza kutoa. Anasema, lakini wazo lake la hiyo kazi, anataka kupelekea nguruwe wake chakula, anataka kwenda kutunza nguruwe, maisha ya nguruwe yaendelee kusoma, kilo za nguruwe ziendelee kusoma. Anapofika nguruwe anajisikia yuko salama sana mikononi mwa mfugaji. Anafika anafurahi, wakati mwingine anasugua hata kichwa chake kwa mfugaji wake, na yeye anaendelea kumwangalia anavyokula, anakuambia nakuhesabia siku. Akiangalia akiangalia sana, hapa zimefika 70, anasema raba shekina moria. Ibada kama hii, umepima kilo zako za nguruwe zimesogea. Roho Mtakatifu anashuka bila kuambiwa na mwimbaji, pokea, imba. Unasikia machozi, kumbe nguruwe anaendelea kupanda kilo kwa ajili ya faida. Sema amen. Sema amen. Hivyo uendelea kuhudumiwa. Akifika kilo 200 ama 150, maisha ya nguruwe hayapo. Amepigwa rungu la kichwa, amepelekwa buchani, na mfuga nguruwe anasikia kwamba amepata faida. Nikamwambia Yesu, na wewe ni mmoja wa mfuga nguruwe. Kwa nini wanadamu wanapotea? Kwa nini Baba? Naomba unisaidie. Nimeuliza sana habari hii Baba, yamkini utaniambia nijue sababu. Sema amen. Mungu alipoona ameambiwa yeye ni mfuga nguruwe, ikawa hiyo ni nzito kidogo. Kaniambia nitakutuma mahali, nitasema na wewe huko.
Nisikilize kidogo. Na wakati nimetumwa, kuna mahali nilienda ibada kama tu ya leo ya siku moja hivi, walikuwa na ibada ya shukurani pale. Kwa tulipokuwa kwenye ile ibada, lakini iliambatana na sherehe pamoja na machangizo. Na tukikaa tumemaliza ibada ya kwanza, akaja mmoja wa viongozi, mzee wa kanisa, akaniambia, mtumishi wa Bwana, nilikuwa naomba ufike nyumbani kwangu walau tu muda kidogo tungesikia vizuri. Lakini baadaye nikamwambia hapana, kwa sababu ya ratiba ni ngumu sana na muda wangu hautoshi, na kesho nafaa kurejea mahali nilitoka. Akasema ni sawa, lakini ikimpendeza Mungu naomba tu ufike. Na alipoondoka ile sauti ilinisumbua sana, nilihangaika mno, lakini nikiangalia umuhimu wa kubaki pale ni mkubwa kuliko wa kwenda kule. Lakini nilipotulia, Roho Mtakatifu aliniambia unafaa kwenda. Sema amen. Nikiendelea sasa, watu waliokuwa wamenizunguka, unajua wakati mwingine mkienda mahali kwa ajili ya shughuli lazima uende na watu wawili watatu, na unawaambia mbebe ka kitu, msije mikono mitupu. Tunaenda kwenye hema ya Mungu, tunaenda kwenye kambi ya Baba, sasa mbebe kitu twende. Sasa wengi walinifuata wakibeba hazina zao. Sasa nitatokaje niwaache niende kwenye program ambayo haikuwepo? Ikabidi nianze kupenyeza taratibu nikiwaambia, tafadhali, uliona yule mzee alikaa hapa, aliniambia 1 2 3, akaniambia sikiliza, hapa hautaenda mahali, tumetoka mwendo mrefu na wewe, na wewe hapa ni kiongozi, na ukiondoka itakuwa ngumu kwetu kidogo, kwa sababu tumekuja na hazina zetu tutoe, lakini baada ya kutoa tunataka kupata majibu, tunataka kupokea, tunataka kula. Uliza jirani yako kama alikuwa juu, mwambie hivi, unajua kuna kula rasmi. Nikamwambia hapana, nitaweka mambo vizuri. Wakasema hapana, mpaka hii sherehe ishe. Nikasema ikiisha muda wa kwenda kule hautakuwepo. Wakamwambia Bwana, sisi tumekula kuja kula nyama, sasa utakapoondoka hapa nyama haziwezi kuliwa. Nikauliza swali lingine, nikasema na sasa kwani mlitoka huko mlikuwa hamli nyama? Akasema nyama za kule na hapa ni tofauti. Kwa hiyo tunaomba ujaribu kutulia, mtumishi wa Bwana, tulia tumalize kazi. Lakini Roho wa Mungu aliendelea kunisumbua. Nilijaribu nikaona inakuwa ngumu, lakini nikapata hekima nimwambie kiongozi mchungaji wa mahali pale. Nilipomweleza naye ilikuwa ngumu, lakini baadaye nilimuuliza ya kwamba je, nitii Roho wa Bwana ama kwa sababu mlinileta? Samahani Murukwaya, samahani sana. Sema amen. Nini nifanye? Wakasema basi wacha tufanye mipango yetu haraka haraka na kisha uende, lakini ni mbali. Nikasema hata kama ni mbali nitaenda. Baadaye nilipata mpenyo na tukaenda. Kwa kufupisha muda, tulipofika yule mzee alipotuona akasema ni kweli umekuja? Nikasema kwani ulikuwa unanijaribu? Kwa nini uniulize ni kweli nimekuja? Akasema hapana, tulijua ratiba yako imebana, lakini kwa kuwa umekuja tulijitakia ishara na kibali juu ya Bwana, tutakwambia yale tuliyokuitia. Sema amen. Tulipoingia ndani hivi, nikawaambia tafadhali mniambie mlichoniitia. Wakasema tunaomba tukuletee maji kidogo wala unywe. Nikasema hapana, kule tulikotoka ni mahali pa sherehe, kuna kila aina za nyama, kuna kila kinachotamanika kuliwa, lakini tumekuja hapa, tumesukumwa na Roho Mtakatifu, tuambie kwa nini ulituita. Baada ya yule baba akasema sikiliza, wacha twende chumba kingine na tutakwambia sababu ya kukuita. Tukawa tumeingia chumba kimoja hivi, tukakuta baba amelala hapo, lakini chumba kimewekwa vizuri, na yule baba alikuwa ni kwa afya ya kibinadamu alionekana kama alikuwa ni mtu mnono sana namna hii. Tukasema atakuwa tu labda amepata shida kidogo, na tukajua ni kwa sababu ya ugonjwa labda ama kuna nini. Lakini baadaye yule mzee alituambia, naomba nimfunue baba huyu nguo, umwangalie sehemu za juu na tukwambie kwa nini tumekuita. Sema amen. Sema amen. Walipoanza kufungua zile shuka, zilikuwa zimeganda kwenye mwili wake, nyama pamoja na damu vimegandana, zilikuwa shuka kadhaa. Lakini baadaye wakawa wanaweka dawa. Nikamwambia lakini si vizuri, huyu ni baba yangu, mumwache tu, mniambie sababu ya kuniita. Wakasema mtumishi wa Mungu ni daktari na tunataka ili tukwambie vizuri Ukishamuona tutakwambia. Baada ya kupata mwili wake, lakini mwili wote ulikuwa umekaa kama maua mekundu, maanake alikuwa na vidonda karibu ngozi ya mwili wake wote. Tukasikia uchungu sana kwamba hii ni hali gani? Lakini nikasema, je, baba ni mgonjwa ama ni nini? Wakasema tutakwambia. Lakini baadaye akili ya haraka ilinipeleka kwamba ni kwa sababu baba huyu ni mgonjwa. Lakini wakasema turudi tena mahali tulikuwa. Na yule baba akifunuliwa zile shuka hasemi chochote, ameendelea tu kulala, ametulia, anaonekana yu hai, lakini hawezi kusema chochote. Tulipoketi tena mara ya pili, yule mzee akafungua kinywa akasema maneno haya. Akasema, mtumishi wa Mungu, yule aliyelala pale ni baba yangu mzazi. Alimuoa mama yetu akiwa kijana na alikuwa amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake tangu angali kijana. Na hapo alipo ana watoto, watoto wana watoto, watoto wana watoto wana watoto. Unanielewa hicho Kiswahili? Anasema unapomwona baba pale amelala, ana miaka 126. Amefika mahali hata watoto wake wengine hawajui. Ukimsalimia asubuhi anafikiri haukumsalimia. Anauliza habari ya mtu aliyekuwepo. Lakini kwa sasa anaomba maneno haya. Anaomba, anataka arudi kwa baba yake juu mbinguni. Amechoka kusafiri katika uso wa nchi. Tulipokuwa tunamwombea Mungu amtie nguvu, amekataa. Amesema, wanangu, nitafutieni mtu wa rohoni anisaidie kuzipenya mbingu. Nataka kurudi kwetu. Je, wewe? Muulize jirani yako, je wewe? Je wewe hapo? Anataka kwenda kwao. Nikasema haya ni maneno ya nani? Ni maneno yake. Akasema ndio. Hataki kuombewa jambo jingine. Mbingu zimekataa asiende, anaomba mbingu zimruhusu aweze kupenya arudi alikotoka, na mtu mwingine aseme haleluya. Haleluya. Anataka kwenda kwao. Ai, nikaambia hii sijawahi kusikia. Nimesafiri katika ulimwengu wa Injili, lakini mtu anayetaka kufa mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe, hata kama siku zake zimesoma namna hii, lakini ni wachache, sikuwahi kukutana nao. Ila mtu huyu nikawaambia, sikilizeni, sijawahi kuomba maombi ya kuua mtu. Kuna watu hapa wakikosewa kidogo huwa wanaanza maombi, Baba, katika jina la Yesu muondoe, ufute katika uso wa nchi. Mimi wajue ni mtumishi wa Mungu, wewe sio. Mwambie jirani yako sio. Mwambie tena wewe sio. Kama unaomba maombi ya kuwafuta watu katika uso wa nchi eti kwa sababu walikukosea, umewakosea mangapi watu na wamekuacha? Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu niokoe. Mungu afurahi kifo chake mwenye dhambi. Mungu afurahi. Mungu hapendi watu kuondoka kabla ya wakati. Utasikia leo, sema amen. Fikiri mtu anataka kwenda. Nikawaambia hapana, siwezi kuomba maombi ya kuua mtu. Haya ni maombi magumu sana. Wakasema mtumishi wa Mungu, nasi tulitaka ishara kwa Bwana. Kwa kuwa Mungu ametuleta, nasi tuliogopa kusema, lakini tunasema kwa kuwa tulijua hautaweza kufika na umefika. Sasa tunaomba umuombe tu ili afe, ili aondoke. Sema amen. Mwambie duniani kuna vyakula vingi. Mwambie ndugu yako. Mwambie moja ya vyakula unavyopenda wewe ni nyama. Hata kama hausemi sana, lakini moja ya vyakula unavyopenda, tumesikia mgesema kitimoto, kweli kabisa. Isije ukaona kataa kuondoka kwa sababu ya kitimoto. Sema amen. Lazima uwe na sababu yenye mashiko. Sema amen. Nikawaambia ni ngumu, lakini baadaye Roho Mtakatifu akaniambia hapana, fanya vile wanavyotaka. Nikamwambia hebu nipeni historia vizuri. Wakaeleza, wakaeleza, lakini msingi wake unagota miaka 126. Roho Mtakatifu akasema nenda ufanye wanayoyataka. Nikawaambia twendeni, lakini nataka baba aseme kwa kinywa chake, na ndio Jua ukweli wa mambo haya. Wakasema amefunga kauli wiki 3 haongei. Nikamwambia katika hili ataongea, atasema habari zake mwenyewe, ataongea anayoyataka mwenyewe, msimlishe mtu maneno. Tukaenda, tulipofika tukamwita, maana alikuwa kweli wiki 3 haongei. Ita mara ya kwanza nikajitambulisha, nikamwambia baba, mimi mwanao mtumishi wako nimekuja, niambie unataka nini kwa Yesu? Unataka Yesu akufanyie? Tuliongea kwa kitambo kidogo, lakini baadaye alipepesa macho, baadaye akafungua kinywa, japo ilichukua muda mrefu, lakini alisema maneno haya: mtumishi wa Bwana, naomba unisaidie, nataka kurudi kwetu, laiti mbingu zifunguke niende nipatanishe na baba yangu wa mbinguni. Nimechoka kusafiri katika uso wa nchi, nisaidie niende. Mbingu zimenikataa na duniani nimechoka, lakini nataka kwenda kwetu, nataka kwenda kwa baba, nataka kurudi kwenye ufalme ambao ndio ulisababisha nije duniani. Nataka kurudi, nataka kupeleka kazi. Utapeleka nini? Muulize jirani yako, una cha kupeleka? Kama Jumapili ya leo michango namna hii, tangu nimeingia hapa nasikia imetoka hii imeingia hii. Na nyie jamani, simjipigie makofi, mko vizuri. Hata makofi mnajinyima wenyewe, jipigie makofi. Kuna watu hapa tangu walimaliza darasa la 7 hawajawahi kupigiwa makofi. Kanisani ndio mahali pa kupigiwa makofi, pigia makofi mwenzio. Yes. Kanisani ndio mahali pa raha. Niliangalia vile hapa watu waliimba mpaka tukasahau kama tuko duniani, tulifikiri tumeenda mbinguni, kumbe bado tupo. Ni kanisani. Sema amen. Sema amen. Muulize jirani yako, bado wataka kufa ama wataka kuishi? Mzee yule yeye alitaka kwenda. Nikamwambia baba, unafahamu jinsi ya kwenda? Maana kwenda kwa baba ni kifo. Akasema ninajua, na hicho ndicho nachokihitaji, nataka kurudi kwetu. Niliona mambo ya ajabu sana. Tulifanya maombi, tukampatanisha na Mungu, tukamwombea safari, ikiwa ni mapenzi ya Baba yatimilike yeye kurudi kwake juu mbinguni. Na tulipomaliza pale, tuliona nguvu za Roho Mtakatifu kwa machozi makuu. Nikamwambia Mungu, haya ni mambo gani? Na hivi vitu vinamaanisha nini? Mungu alinyamaza tu. Na baada ya mambo yale nikarejea mahali pa kituo changu. Na nikiwa kanisani kama pale siku ya 4 baada ya yale maombi, nikasikia simu inaita. Nilipoangalia kupokea, wakasema tunakusalimu mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Nikamwambia amen. Sema hapa ni pale ulitoka siku 4 zilizopita. Tunaomba kukupa taarifa ya kwamba baba dakika 5 zilizopita hayupo, ametwaliwa, amekwenda kwa baba yake. Tunaandaa mwili kupeleka huko Arumeru Arusha kwa ajili ya maziko. Habari hiyo ilikuwa nzito. Wakati nakata ile simu nikasikia nguvu za Roho Mtakatifu. 22. Asante kwa msomaji, nisaidie kusoma hapo. Isaya. Ukipata naomba unisomee. Endelea
Mstari wa kulia ni kanda ya kusini. Ukitaka msiba wako ukae vizuri, wakitokea watu kutoka kanda ya kusini, akiingia pale akilia, anasema huyo ndiye baba wa marehemu, alichelewa kufika, ndio ndege imeshuka, ndio anaingia. Maana analia mpaka analiza watu wote, wanaume wanawake wote wamelia. Sio kila msiba wa kujiua. Wengine walisema nikifa utanikumbuka, akajinyonga kwa kamba yake mwenyewe.
Umri wa miaka 100 atalaniwa. Watajenga nyumba, watakaa ndani yake. Watapanda mizabibu na kula matunda yake. Watafurahia kazi ya mikono yao. Muda wa siku nyingi, sio siku chache. Mwambie jirani yako, muda wa siku nyingi. Mwambie sio siku chache, siku za kutosha katika uso wa nchi. Sema amen. Hebu muulize jirani yako, mwambie, je, unafurahia kazi ya mikono yako? Mwambie, je, una amani kwenye mapato yako? Mwambie hivi, una raha kweli? Wanapotangaza sadaka mbalimbali hapa kanisani una raha? Maana waliobarikiwa ubarikiwa na habari zote. Wakija kanisani wanasema ni saa ngapi watasema tumtolee Bwana? Mbona kipindi cha kumtolea Bwana kinachelewa? Ni saa ngapi nitanyoosha mkono? Lakini kuna watu wakiona wazee wa kanisa wametolea, anakasirika kama alimeza malimao kwenye mdomo. Tena ukimsogea sema katika jina la Yesu, ili kanisa limejaa michango. Ili kanisa, yani ningepata lingine nikaenda. Kila Jumapili wanatutembelea kila wakati. Unafurahi kazi ya mikono yako? Hata kule unapopanga kwenda nako wako, kama wewe tu ndio uko wako. Maana hii ni shughuli ya ufalme, sema amen. Hii ni shughuli ya kujenga ufalme wa Mungu. Biblia inasema ujifanyie urafiki na mali ya udhalimu, ili itakapokosekana akukaribishe katika ufalme wake. Kujitoa ni lazima. Unune, ucheke, ukasirike, kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri. Lazima tutajenga ufalme ambao unatupa maisha. Sema amen. Mwambie ufalme tunaoishi unatupa kuishi. Lazima tukubali kuutumikia. Lazima tukubali kuwa na ushirika nao. Sema amen. Kwa nini leo mauti zimekuja kanisani? Watu wamechukia ibada. Tunakuja lakini mioyo yetu wakati mwingine iko mbali. Tunajaribu kutafuta hata baadhi ya sadaka, wanasema 500, 200 na 1000. Hii ndio sadaka. Lakini wewe unakula kutwa mara tatu, mwalimu, kama dozi ya daktari. Wewe unakula kwako mara ngapi? Asubuhi. Asante sana. Unatumia shilingi ngapi? Mara nne. Unatumia shilingi ngapi? Kwa siku? Mmesikia? Anasema hivi, anakula kutwa mara nyingine mara nne. Akipiga kwa siku anakuta 20,000 ilifanya nini? Ilikata. Na hiyo ni kula yake tu. Hiyo ni kula yake. Mara ngapi? Mara tatu, mara nne, utafikiri vidonge vya paracetamol. Lakini tukija kanisani kwa Bwana, unasema haya masanduku yote ilikuwa pili hapa. Sijui maendeleo, sijui sadaka kawaida, sijui zaka na shukrani. Yaani kwa kweli watatufilisi. Hatufilisiki katika jina la Yesu Kristo. Wanaoelewa wanawekeza. Tunawekeza kwenye ufalme wa Mungu aliye hai, maana ndio ufalme unaotupa maisha, ndio ufalme unaotupa mwelekeo, ufalme unaotupa dira. Sema amen. Hata usiposema amen, huo ndio ukweli. Ukweli. Kuna watu hapa wameambiwa utajenga nyumba, utakaa ndani yake, utapanda mizabibu, utakula matunda yake, lakini maisha yamejaa uchungu. Maisha yamejaa maumivu. Maisha yako hayana raha. Mkitaka kula nyama hata kilo moja mko watu 10 mpaka mchange kwenye familia. Jamani, leo tunataka kula nyama. Maisha ya uchungu. Sema Mungu tusaidie sana. Mungu tupe neema. Kwa nini inakuwa hivyo? Sema amen. Sema amen. Anasema tutajenga nyumba, lakini kuna mtu hapa anasema Baba, katika jina la Yesu, ukinisaidia tu Mungu, ukanipa walau rumu mbili, mimi nitakutukuza na kukubariki. Hapana, hata asipokupa rumu mbili, bado Mungu anatukuzwa. Bado Mungu anainuliwa. Ni wewe tu ubadilishe maombi yako. Ni wewe tu ujitambue, sema amen. Ni wewe ujue umeandikiwa nini. Anaposema utajenga nyumba utakaa ndani yake, hata kama inachelewa, subiri uletewe nyumba, sema amen. Acha Wakae wapi? Wageni wakae wapi? Room mbili. Watoto wako wakae wapi? Na uzuri sisi wa Afrika, Mungu ametupa neema. Tunafyatua watoto kama tofali za bloku. Hapo ulipo una vitoto kama 5 6, bado programu inaendelea. Na unasema Mungu nipe room mbili. Room mbili wakae wapi? Badilisha mtazamo katika jina la Yesu. Badilisha maombi yako. Omba. Jiunganishe na Mungu, mwambie Mungu, naisubiri nyumba ya ahadi. Ulisema nitajenga nyumba, nitakaa ndani yake, nitapanda mizabibu, nitakula matunda yake. Lakini muda wangu si rafiki sana, acha nikate kidogo. Msichana wangu, fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na mstari ule wa 11. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Ndio.
Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa mahali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa wa Midian.
Ndio. Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Ndio.
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Ndio.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndio.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian.
Ndio.
Je, si mimi nitakaye kutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya na mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja.
Ndio.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
Ndio.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Ndio.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Ndio.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama ya mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika akatoka mwambani akaiteketeza ile nyama na mikate.
Asante. Na hata mimi sikushangai. Unajua kwa nini? Umejaa ubishi. Yaani hata tunasoma maandiko unaona kabisa Gideon anapeleka nyama na mchuzi kwa malaika, lakini bado unasema hivi Mungu anakulaga nyama. Si unajua kosa lako ni gani? Sema amen. Unajua ni kosa lipi ulilonalo? Wewe umekuwa mbishi na umejaa maswali mengi sana kwa sababu ya kupenda kunywa chai ya rangi. Nitakwambia jioni kwa habari ya chai ya rangi. Chai ya rangi inasababisha mtu anakuwa na maswali sana. Na hata niliwahi kuulizwa swali, nilikuwa navuka tena mpaka naenda huko Kenya. Sasa yule bishop alikuwa akinisubiri akasema, nimekungoja lakini kabla hujaingia kwenye gari nataka ujibu hili swali.
Nataka useme kuhusu Tanzania. Nikamwambia ni sawa, nikiweza nitajibu. Akasema, hivi kwa nini nyinyi wa Tanzania mna maswali? Nikamwambia, mbona sikuelewa? Akasema wakati mmoja nilikuwa nakuja Tanzania. Sasa yule alikuwa akinielekeza kuhusu Tanzania, ukifika pale Namanga, ukipita ule mpaka wa Namanga, ukitaka kujua upande wa Tanzania na Kenya na ujue kwamba ndio umeingia Tanzania, akamwambia uliza mtu yoyote hapo swali. Ukiona amekuuliza na yeye swali, ujue hapo ndiyo Tanzania. Unajua kilitokea? Yule baba kweli alipofika ule upande, akapata hapo mtu mwingine akamuuliza, tafadhali hapa ndio upande wa Tanzania Namanga? Akamuuliza, kwani wewe ni mgeni? Anataka aseme, ajieleze ndio yeye ni mgeni. Unaenda wapi? Na ulifikaje huko kote mpaka umefika hapa? Akasema nilikuwa naenda kwa pasta fulani hapo Arusha. Ulimfahamuje? Yaani kabla hajajibiwa ameshapigwa na maswali kama matano yenye nguvu, kachanganyikiwa. Akasema yes, hapa niko wapi? Tanzania. Sasa akaniuliza, na mtumishi wa Mungu, ni kwa nini mna maswali sana? Nikamwambia wacha tufike nyumbani niulize na mimi Roho Mtakatifu anisaidie, maana hii ni ngumu sana. Lakini nikasema baba, mbona nimeulizwa swali hili? Baadaye nikakumbushwa na Roho Mtakatifu. Akasema unajua, mimi hata nilipowaambia wana wa Israeli na wahamisha kutoka Misri, niliwatangazia tangazo, nikawaambia wanangu, naenda kuyabariki maisha yenu, na wapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini nyinyi sasa wa Tanzania mmekataa kunywa maziwa, mnakunywa chai za rangi kupita kiasi. Sasa chai ya rangi yale majani yako na nicotine. Sema amen. Kwa hiyo unapoendelea kunywa chai ya rangi, ndio kuna wale wa mama na wababa wakifika saa 6 kamili kichwa kinauma, unasikia? Hata ukinywa Panadol haikubali. Kila dawa haikubali. Wakikuletea kikombe cha chai ya rangi mwenyewe, kichwa shwari kuu. Wewe ni kama mvuta sigara, toba inakuhusu. Ubishi. Kwa hiyo hata hapa kuna watu wananibishia, Mungu anakulaje nyama? Mungu anakula kula, Mungu ana meno, Mungu anapendaje nyama? Hata wewe ujioni unavyopenda nyama. Tulipokuwa hapa mtu akasema kiti moto baba, ishara ya kupenda nyama. Hata mimi napenda, hata wewe unapenda. Kama kungekuwa na mashamba ya nyama tungebadilisha ndizi zote na tulime nini? Nyama. Halo. Sikiliza, Gideon alikutana na ufumbuzi wa tatizo, lakini hakujua kama ndio matatizo yake yanakwenda kufunguliwa. Sema amen. Akamwambia malaika, mimi ndio masikini. Unaambiwa habari ya kutoka kwenye jaribu, lakini bado unaendelea kutangaza matangazo, mimi ndio masikini, kwetu mimi ndiye mdogo kuliko wote. Haya yanahusu nini? Sikiliza habari ya ufalme, msaidieni huyo. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Asante Mwokozi. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Gideoni akasema, sasa hata hapa nilipo unaniambia mimi shujaa, ushujaa wangu uko wapi? Ikiwa tumepigwa namna hii, Wamidiani wametuumiza, hata sasa napepeta ngano nipate kuifisha, mimi najiona mtu bure, hata sifai. Ushujaa unatoka wapi? Malaika akamsisitiza akamwambia, kwa mkono wako huo utawaokoa Israeli. Alipozingatia moyoni, akarudi rohoni. Sema amen. Mwambie ndugu yako mambo yote, rudi rohoni, usikie taarifa za rohoni zinasemaje. Aliporudi rohoni akasema, nisije nikawa nashindana na Mungu, lakini kama ni Mungu nitajitakia ishara. Ninajua chakula cha Mungu. Mungu anapenda nyama, Mungu anapenda mchuzi, na kama ni yeye nitajua. Akamwambia malaika, subiri, wacha niende nikalete zawadi yangu. Malaika akasema nitangoja. Unafikiri angelingoja matembele ama kisamvu? Hawezi. Alijua chakula cha Mungu. Gideon akaenda akatengeneza mwanambuzi,
Alipoleta, malaika alisubiri kwa muda wa kutosha. Wakina mama mnajua mapishi, mpaka nyama itokoswe itoe mchuzi sio jambo jepesi, ni muda. Lakini malaika aliganda, alisubiri. Mungu anapenda nyama, akasubiria ili athibitishe unabii wa Gideon, ili maisha ya Gideon yapate kubadilishwa, ili sadaka yake ipate kibali. Alivumilia, akasubiri. Alipoleta akasema nyama weka hapa na mchuzi mwage hapa, na ndipo Mungu akafunua. Ukisoma kule chini unaona baadaye Gideon alivyofanya maneno. Sema amen. Mwambie jirani yako Mungu anapenda nyama tena na mchuzi. Sio matembele wala kisamvu. Na hakunaga hata mganga wa kienyeji. Zamani nilikuwa mnaenda kwa waganga huko, hawajawahi kuwatuma hata siku moja matembele wala kisamvu. Nakwambia lete mbuzi mwenye mabaka jeupe na yeye ni mweusi, ukimkosa urudi hapa. Na ulipeleka. Leo kwa Mungu unafanyaje? Vifo vingi vimevutwa makanisani kwa sababu watu wameingia na ubinafsi. Mambo ya Mungu tumeyarudisha nyuma. Hata hapa tunapangiwa viwango ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Hivi kweli kanisa zima kila mtu atoe 15,000? Viwango vyetu kweli vinafanana wote tunasema amen? Sorry wazee wa kanisa. Sorry. Hivi kweli kweli kabisa, yani wote tuna kiwango kimoja kwamba kila mwezi tutoe 15,000. Mtanisamehe siingilii, lakini nimetumwa kwenu walau kwa muda mfupi tujiulize tu. Kanisa lote tuna kiwango kimoja? Hapana. Lakini tutajua mbele. Sema amen. Sema amen. Lakini mauti imevutwa kanisani. Watu wamevuta sadaka, wamepeleka mahali pasipofaa, na wakaja katika hema ya Mungu mikono mitupu. Tumejaa manunguniko, tumejaa lawama, tumejaa kulaumu. Kila kiongozi akisimama anasema huyu naye kazidi, tutakupunguza na kukupunguza kwenye wakija anasema hatukupi mchango, tutatoa wiki ijayo hata kama leo unayo. Kwa nini mauti isipenye na ingie ndani? Sema Mungu atusaidie. Mwambie jirani yako Mungu anapenda nyama na mchuzi. Sasa wakati nikija kwenu, nilipopewa taarifa za siku ya leo kuwepo hapa, wakati namlilia Mungu, Mungu akaniambia na usitoke hapo bila pasta wangu kula nyama. Na mimi sitoki. Wakina kwaya, kwaya gani sisi ma? Kwaya Upendo, jina zuri sana. Sema amen. Baba, nina nusu saa kidogo tu ya tutatengeneza baadaye. Hapa nikimwangalia Bishop tumpeni Yesu makofi ya utukufu. Mungu aliniambia hivi, ukikanyaga kwa hiyo madhabahu usitoke bila mtumishi wangu kula nyama. Sema amen. Akaniambia hivi, anataka mwaka 2025 kila familia itakayosimama kwenye jambo hili, Mungu atakuondolea ugumu wa wimbo wa Januari. Watu huimba Januari kama kitu kingine. Kila mtu anakuambia Januari. Ukimgusa anasema Januari. Ukimgusa anasema haiwezekani Januari, watoto shule. Januari, Januari imekuwa ni wimbo. Mungu anataka kukufutia huo wimbo mwaka huu.